Yesu, njoni kwa Yesu, fuateni, peni mioyo, itikeni, kweli kweli ni boma likingalo hatari zozote. Kweli kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu. Kweli kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu. Amini Bwana, amini Bwana, awapenda, amini atawabariki, atawahurumia wote wamjiao yeye. Amini Bwana, amini Bwana, awapenda, amini, amini atawabariki, atawahurumia wote wote wamjiao yeye. Kweli kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Bwana asifiwe. Amen. Wimbo wa pili tutakaoimba unasema nionapo amani kama. Mnaufahamu huo? Sauti ipi mnapenda kuimba? Ni ipi hiyo? Nionapo amani kama shwari, ama nionapo kwa mambo yote umenijuli, ni salama, ni salama rohoni mwa, salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwa, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ni wimbo namba 424, 424. Sasa tuimbe kwa kuchangamka. Wale wenye vitabu tufungue vitabu vyetu na tushare na majirani zetu wasio na vitabu, ili tuimbe wote vizuri na kila mtu aimbe kwa kuchangamka na kwa kumwamini Mungu. Are we ready now? Wimbo namba 424 tutaimba kwa kuchangamka. 424, nionapo amani kama shwari. Si maana yake mnaufahamu? Wale tunaoongea vitu vingine tuache, tuko kwenye ibada. Twende tuimbe namba 424, 424, 424. Okay. Haya, tuanze kwa kuchangamka. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo kwa mambo yote umenijuli, ni salama, ni salama rohoni mwa, salama, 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 ni salama, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani Sichukui ni salama, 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 ni salama, ni salama, ni salama roho, salama, ni salama rohoni. Bwana, e Bwana, e Bwana, himiza siku ya kuja, panda panda itakapoli utakapo.
Inaitwa logs. Tumenielewa? Umenielewa? Kwa zile logs ukizikagua utaona hapa alifanya hivi, hapa alifanya, na ukifuta bado zitakuwepo. Kwa sababu kitu kilichofutwa kwenye simu bado unaweza ikarudishwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya digital surveillance ni namna ambavyo vitu ambavyo vimefanyika mtandaoni vinaweza vikaonekana. Ukitukana mtu, kuna kitu kinachoitwa IP address, utajulikana ulipo. Ukiwa na simu yako unatembea, mnara unakuona ulipo. Yaani mnara wa simu unajua uko pande gani na uko mahali gani. Mnara wa simu, kama ukiangalia mnara wa simu vizuri, unakuwa na panel tofauti. Umeelewa? Kaangalia mnara wa simu, hata tungekuwa na hapa nje tukiangalia mmoja. Unakuwa na kama mabao unaangalia kila upande, zile radio ambazo zinafanya transmission. Ile radio ina uwezo wa kupima uko umbali gani kutoka pale kwenye mnara. Unanielewa? Na sio uko umbali gani tu, inajua pia unachokifanya, kwa sababu wewe unaongea na ule mnara, ule mnara ndio unapeleka kwenye exchange. Tuko pamoja? Kwa sababu hiyo, unapotembea na simu kimsingi unaonekana, kwa sababu ule mnara unajua ulipo, na ule mnara una sectors, yaani unaweza kukuta tunaita 1 sector, 3 sector, 4 sector, 6 sector, kwamba ikiwa na radio 6 ni sekta 6, ikiwa na sekta 4 sekta, ikiwa na sekta 1 inasema 1 sector. Sasa ile sector inajua iko upande gani, inaelekea upande gani, na umbali wako ulipo kutoka, yani ile simu yako ilipo inajua. Hiyo ni part ya digital surveillance. Ndio maana tunafunga vile vyombo vya namna hiyo kwenye simu, kwenye magari au kwenye pikipiki, ili isifanye nini? Ili isiibiwe. Jumapili ijayo tutakuja na baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kwenye digital surveillance. Unaweza ukatembea na pikipiki lakini ndani imefungwa chombo cha kuangalia ilipo. Na apart from that one, kuna kitu kingine tena kinaitwa GPS. Karibu simu zote hizi simu ambazo ni janja zina GPS. Zina namna ambayo inaweza ikaonyesha ulipo. Kwa hiyo tusijidanganye, tusidhani kwamba hatuonekani tunapokuwa kwenye simu, tunapokuwa kwenye mtandao, tunapokuwa kwenye internet, tunapokuwa kwenye kompyuta. Kompyuta zetu zote zinaonekana kwa sababu zina log. Simu zetu zote zinaonekana. Kwa sababu hiyo, hakikisheni mnayofanya ni yale yanayofanya nini? Yanapendeza Mungu na sio yanayomchukiza Mungu. Moja. Lakini pia tusivunje sheria za nchi kwa kudhani kwamba tufanye nini? Hatuonekani. Mmenielewa? Kisichoonekana kwenye simu ni mawazo yako tu. Lakini ukishaweka kwenye simu, watu wengine wanafanya nini? Wana uwezo wa kufanya nini? Kuona. Okay? Sasa, surveillance is watching someone closely. Surveillance nzuri ni ile inayofanywa kukulinda. Umenielewa? Kuna kamera tunafunga nyumbani, kuna kamera tunafunga mahali mahali ili kufanya nini? Kukulinda wewe usipate madhara. Tuko pamoja? Nitawapa notes mwishoni, lakini kwa hiyo ukiandika ni vizuri sana, lakini pia nitawapa notes mwishoni. Kwa surveillance can be good or bad, kutegemea, inaweza kuwa nzuri au mbaya kutegemea nani anakuangalia. Ukiangaliwa na mtu mzuri, ukiangaliwa na serikali kwa mfano, unakuwa salama, kwa sababu serikali wajibu wake ni kukulinda. Ukiangaliwa na mzazi unakuwa salama, kwa sababu kazi ya serikali ya mzazi kufanya nini? Kukulinda. Ukiangaliwa na mwalimu ni kitu kizuri, kwa sababu anafanya nini? Anakulinda. Kwa hiyo mara nyingi serikali, mzazi, walinzi wanaangalia watu wabaya wasiwadhuru watu, watu wabaya wasiwadhuru watu wazuri. Tuko pamoja? Kwa surveillance nzuri ni ile inatulinda sisi tusiingie kwenye vitu vibaya na tusifanye nini? Tusidhuriwe na watu wabaya. Kuna surveillance mbaya.
Kwamba unampa mwizi nafasi ya kufanya nini? Ya kutazama. Tuko pamoja? Ndio maana kwenye training iliyopita, kwenye mafunzo yaliyopita nilisema usiingie sehemu isiyoruhusiwa, usiingie kwenye mtandao usioruhusiwa, usiandike vitu vibaya kwenye mtandao, kwa sababu unafanya nini? Mwishoni utaonekana. Sio dhambi tu, unaweza ukafungwa pia. Yaani unaweza ukafanya dhambi ukaja hapo ukatubu, lakini kwenye sheria za nchi adhabu yake inaweza kuwa kifungo, faini. Kuna adhabu nyingine kubwa zaidi kuliko hata hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi muogope, Bwana Yesu asifiwe, mnyosha mkono. Nasema hivi ili ufurahi kwamba uko kwenye mikono salama, unalindwa muda wote. Kwa surveillance mbaya ni pale ambapo watu wazuri, watu wabaya wanaangalia watu wazuri. Nitawapa mfano mmoja mdogo tu. Mtu mmoja na mke wake walikuwa wanakaa kwenye nyumba, watoto wao wanakaa shule, wakaamua kusafiri, wakaenda mbali kutembea. Okay? Walipokuwa wanatembea wakapita mahali mahali mahali, wakawa wanafurahi, wanashangilia kwamba ni kuzuri huko walikokuwa, wakapiga na picha nzuri tu, wakazipost kwenye nini? Mnapost kwenye nini? Simu, Facebook, Instagram, sijui status, umeelewa? Ni kitu kizuri. Sasa watu ambao walikuwa wanafanyia surveillance wakaziangalia zile picha, sasa kumbe hawa jamaa wamesafiri, kumbe nyumba haina mtu, na ile nyumba haina ulinzi wa kutosha, kwa sababu hawakuacha mlinzi, hawakuacha kamera. Wakaenda wakafanya nini? Wakavunja nyumba, wakaiba. Tuko pamoja? Kwamba wale watu wabaya walikuwa wanaangalia picha, mko wapi? Kwa hiyo unaweza ukapiga picha kumwambia mshikaji, picha yangu hii, sijui niko sehemu fulani, lakini inaweza ikaleta madhara kwako. Kwa sababu mtu akijua uko mbali na nyumbani, hakuna ulinzi wa kutosha, anaweza kusababisha nini? Madhara. Sio kwamba kupiga picha na kuposti ni kitu kibaya, lakini lazima ufikirie ina faida gani na ina hasara gani. Tuko pamoja? Wanaonielewa wanyoshe mkono. Amen? Amen. Kwa hiyo digital surveillance ina raha sana pale ambapo inazuia uhalifu. Digital surveillance ina madhara sana pale ambapo mhalifu anafanya nini? Anakuangalia. Tuko pamoja? Tuendelee. Kwa digital surveillance mara nyingi inafanywa superstitiously, yaani wewe huoni ukitazama. Kuna watu ambao ukiingia kwenye website nyingine inaingiza kitu kirusi kwenye simu yako. Kwa hiyo mtu anaweza akaona kila kitu unachofanya kwenye simu yako. Wewe hutaona ikifanya chochote, lakini yenyewe inafanya nini? Inaona. Umenielewa? Eh? Saa nyingine kuna mtu ambaye anaingia kwenye mtandao ofisini kwako, nyumbani kwako, au umeweka kamera za nyumbani. Zile kamera akaingia mhalifu, akaingia kwenye zile kamera zako, akaanza kuziangalia zile picha, akajua tabia yako, mwenendo wako. Na funguo saa nyingine tunaficha chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya kochi. Nyingine tukitoka nje tunaficha chini ya ule mtungi unaoshika ua, tunaficha chini ya ua, eh? Wengine tunafungua kile kikapet kile cha pale nje tunaweka ndani, kumbe mwizi anafanya nini? Anaangalia. Ukitoka anafanya nini? Anachukua funguo pale ulipoweka, anafungua mlango. Tuko pamoja? Kwa hiyo saa nyingine digital surveillance inaweza ikawa hatari pale ambapo ukufanya ni ukuwa mwangalifu. Tuko pamoja? Kwa hiyo ili kuzuia huo uhalifu, kuna vitu vingi vinapaswa vikae vinaeleweka. Na nielewa? Kuna vitu vichache vya kuangalia. Kama nilivyosema, usiingie mahali ambako hapakuhusu. Usitazame picha ambayo haikuhusu. Usiingie kwenye mtandao ambao haukufanya nini? Haukuhusu. Unapokaa nyumbani mwa Bwana, hakikisha kwamba akili yako, mawazo yako yanamtukuza Bwana. Na vitu vyote ambavyo ni kinyume navyo, ufanye nini? Uviepuke. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye nini? Uviepuke. Unakaribisha wezi kwa kufungua milango ambayo ingefanya nini? Ingeweza kuwazuia. Na hata unapokuwa mtandaoni, vitu unavyopost vimtukuze Mungu. Amen. Hatusemi hivyo ili msiende mitandaoni. Tunasema hivyo ili unapotumia mtandao utumie kwa usahihi. Kwa sababu unadhani kwamba uangaliwi. Mzazi mwenyewe anaweza akalink simu yako na yake, akawa anakuona ulipo na unachofanya. Kirahisi kabisa.
Na yale unayofanya akafanya nini? Akayajua. Sasa omba Mungu kwamba wewe mwenyewe unajilinda kabla mzazi hajafanya nini? Hajaanza kulinda wewe, kwa sababu unamwongezea mzazi kazi ambayo sio ya muhimu. Ana vitu vya maana zaidi vya kufanya kuliko kulinda wewe, kwa sababu unaonyesha tabia zisizo nzuri, mzazi anatamani kufanya nini? Kuchunguza. Tuko pamoja? Okay, tuendelee. Kwa hiyo vitu vichache ambavyo mnapaswa kujua, vichache tu. Nani anafahamu namba ya simu yake? Sio namba ya simu, namba ya kifaa chake cha simu. International Mobile Equipment Identifier, IMEI. Namba ya simu ni unique number ambayo kila simu inayo. Ukiwa na line mbili, kila line inakuwa na namba yake. Hiyo namba ndio inayoitambulisha simu yako duniani. Hiyo simu ikitumika popote inatambulika simu hii imetumika hapa. Kwa hiyo ukisema kwamba utabadilisha kadi uweke kadi nyingine ili ufanye uhalifu, duniani inajulikana kwamba simu fulani, kadi fulani imebadilishwa, imeweka nyingine. Kwa uhalifu sio rahisi hivyo. Watu wanadhani kwamba unaweza ukafanya uhalifu tu unavyotaka kirahisi. At a close look, kwa mtazamo wa karibu, kila simu inaweza ikaonekana, na ukibadilisha line ikaonekana. Kwa hiyo usidhani kwamba unapoweka simu nyingine, line nyingine, simu ni ile ile, hutaonekana. Utaonekana kwa sababu simu inatunza, yani simu inatunza kila line uliyoweka na inajua umeweka line ngapi na inakumbuka. Tuko pamoja? Kwa sababu hiyo, na wewe ni vizuri sana ukajua IMEI yako, ili simu ikiibiwa uweze kufanya nini? Kuitafuta kutumia hiyo. Kwa sababu hata nikibadilisha kadi bado itafanya nini? Itajulikana. Kama kuna simu ambazo hazipatikani, zimeibiwa, ni uzembe tu wa mtu fulani. Lakini simu zote zilizoibiwa zinapaswa zifanye nini? Zipatikane, kwa sababu IMEI ni moja tu kwa simu moja tu, line moja tu. Ikiwa na simu line mbili, line inakuwa na IMEI. Ikiwa na line tatu, line tatu. Na hivyo hivyo inafanyika kwa vitu vingine vyote ambavyo vinatumia SIM card. Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe hakikisha kwamba unaifahamu namba yake na unaitunza, na imeandikwa nyuma au ndani. Ukifungua ndani pale chini ya betri utaikuta. Simu nyingine kuna namna ya kutafuta kwa kutumia namba. Pia saa nyingine mtu anaweza akasema simu yako ni diverted, yaani unapopigiwa simu yeye na yeye apokee simu. Tuko pamoja? Kwa hiyo usidhani kwamba unapopiga simu ni wewe tu unapiga. Kuna mtu mwingine anakaa huko anaweza akasikiliza. Kwa hiyo ni kitendo cha kujua na kuwa mwangalifu. Kitu kingine, usitumie audio kama namna ya kutransfer password. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana unaweza ukamwambia password yangu ni 2033, 2033. Unaposema 2033 hujui ni watu wangapi wanasikiliza. Tuko pamoja? Hujui ni watu wangapi, hujui ni watu wangapi wanasikiliza, hujui ni vitu vingapi vinarekodi unapotransfer. Password yako ni vizuri ukaandika, na ukaandika kwa uangalifu, mtu asione ulichoandika, ukampa mtu kama unataka kumpa mtu kweli. Tuko pamoja? Mimi nikienda benki au nikienda mahali ambapo kuna kamera, naangalia kwanza kuna kamera wapi ili niweze kuingiza password yangu bila mtu kufanya nini? Kuiona. Kwa sababu hata kamera inaweza ikaiba password yako. Tuko pamoja? Kwa sababu unapoingiza hivi, ile kamera inaangalia, na yule aliyoko nyuma ya kamera hujui kama ni mhalifu au sio halifu. Na uhalifu mara nyingine unaletwa na kitu kinachoitwa opportunity. Ukifungua mlango wa nafasi ya mtu kuiba, ataiba. Mtu akiona nyumbani kwako hamna mlango, hamna mlango, ataingia moja kwa moja. Akikuta kuna mlango atajaribu mlango. Akikuta kuna kitasa haingii. Akikuta kuna mlango na mlango wa pili anakuwa mgumu zaidi kufanya kufikiria kuingia. Kwa unapoongeza ulinzi ndivyo ambavyo unapunguza uwezekano wa nini? Wa uhalifu kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja? Be careful when you post photos of yourself or someone you care. Saa nyingine ni vizuri sana kuwa mwangalifu unapofanya nini? Unapofanya nini? Unapopost picha. Picha yako unapoipost iwe picha ambayo ni salama. Umevaa vizuri, unaonekana vizuri. Na mara nyingine tunajiharibu sura, tunakuwa na sura mbaya, tunajipost. Alafu mtu akiwa kuzoea, una sura mbaya, unakasirika. Wewe si ndio umepost mwenyewe picha mbaya?
Halafu mtu mwingine anakwenda kwenye maliwato, kwenye washroom, alafu akaa kwenye maliwato anapiga picha. Vijana mnakwenda kwenye, kuna vijana wanakwenda kwenye nini? Sijui usiku, zile party za usiku. Halafu anakwenda kupiga picha maliwatoni, toilet. That's ugly. Piga picha sehemu ambayo ina heshima. Piga picha mahali ambapo unaonekana vizuri. Piga picha mahali ambapo panaheshimika. Kuna kuta rundo la uchafu namna hiyo na kijana amepozi. Kijana umevaa vizuri, umependeza, unapozi kwenye sehemu chafu. Sasa tukuamini wewe ni mchafu msafi. Kwa hiyo pia karakta yako inapimwa kwa picha uliyopost. Tuko pamoja. Na watu wengi wamedharaulika kwa kupost picha ambazo hazimtukuzi Mungu na hazifanyi nini, hazileti heshima kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila picha unayopiga hakikisha ni picha nzuri, picha inayompendeza Mungu na picha ambayo hata wewe utafurahi kuwa nayo. Na kijana lazima apige picha akiwa anafanya nini siku hizi? Hizi vijana tulikuwa tunapiga picha na redio likubwa enzi zetu. Kwa hiyo maendeleo yametokea, siku hizi mnafanya hivi kidogo, lakini sasa sijui kama ni mambo ya chama au ni nini, mimi sijui vizuri. Lakini piga picha nzuri, piga picha ya heshima. Tuko pamoja? Isije ikakuletea madhara. Kama unaona kwamba hii application au huu mchezo haufai, usifanye nini? Usiucheze kwenye simu yako. Kuna mchezo ulikuwa umewekwa kwenye simu ambao kijana anacheza, lakini katika kucheza anajifunza commit suicide, anajifunza kujiua. Ni mchezo wa kawaida, lakini ndani yake kuna pepo la kufanya nini? La kujiua. La kufanya nini? Hebu tusemeni wote, la kufanya nini? Sasa ukicheza huo mchezo, mwisho wa siku utajiua. Na nani anataka kufa? Hakuna. Hii ni vijana wadogo, mnataka kuishi maisha yenu fully. Na nimesema muishi kwa nini? Kwa furaha. Kwa sababu gani? Mungu atawapa haja ya nini? Ya mioyo yenu. Sasa wewe unaona nani mchezo wa kufifisha? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo at all times hakikisha kwamba hata michezo unayocheza inamtukuza nani? Mungu. Halafu kitu kingine, kama una simu, wakati unapopita sehemu ambayo hutaki kuonekana, izime. Kama unahisi hapo kuna hatari, zima simu. Na sio uzime tu, ifiche kabisa, kwa sababu vinginevyo utakuwa tracked, itaonekana. Tuko pamoja? Yeah? Kama unahisi kwamba huna mawasiliano na mtu yoyote, unaizima simu yako, una save charge yako, una save matumizi ya umeme, na pia unafanya nini? Unakuwa salama. Kuwasha simu saa zote, saa zote sio lazima. Kama huhitaji kutumia simu saa hiyo, zima tu saa utakapotaka, unless unahakikisha kwamba kuna mtu anafanya anataka kupigia. Wengine mnaiba simu na kwenda nazo shuleni na shule hairuhusu. Sasa subiri iite wakati ambao mwalimu hayuko darasani. Unaweza kurudishwa nyumbani. Kwa hiyo tusijiweke kwenye mazingira hatarishi. Amen? Amen? Tusijiweke mazingira. Yes, you should be very safe. Hakikisha kwamba saa zote uko very safe. Very, very safe. Vitu vya kukumbuka. Put your trust in God. Zaburi ya 125 nasema, wamtumainio Bwana ni kama ambao watatikisika wakaa milele. Sasa kama hutaki umilele, tulisema tutakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kama hutaki umilele, anza kufanya nini? Anza kuyumba. Tulisema pia baada ya kumtrust Mungu, baada ya kumpenda Mungu, baada ya kuomba kwenye kila kitu unachofanya, always consult. Uliza kama huelewi, kuliko kuinstall kitu ambacho hakifai kwenye kompyuta yako, kwenye simu yako. Fanya nini? Uliza kwanza. Tuko pamoja? Sio kwamba hata TV tunazoangalia ni salama kiasi hicho, zina madhara yake. Sinema imeandikwa miaka 18, wewe una miaka 17 unaangalia bado. Sinema imeandikwa miaka mingapi? Usiangalie sinema ambayo sio ya miaka 18. Kama una miaka 18 usiendeshe gari. Vijana wengi hapa wanakimbizana na kuendesha pikipiki. Umri wenu haujafika. Achana na vitu ambavyo hujafikia umri. Tuko pamoja? Wengi wenu hapa mnataka kesho muendeshe magari ya ndugu zenu, ya baba zenu. Umri ukifika endesha. Kama umri haujafika usiendeshe. Kila kitu kilichowekwa kimewekwa kwa sababu nzuri ya kulinda wewe. Amen. Basi acha vikulinde. Never trust a stranger. Kama mtu ni mgeni, usimwamini, usimpe kila kitu kwa ajili yake kwako.
Ni vizuri ndio tukaamini watu, lakini huo uaminifu uwe na mpaka. Hata Biblia inasema tupime kama kila kitu kinafaa, kama hiki kitu kinafaa. Ni Biblia inasema hivyo, sio mimi. Kwa hata huyo mtu ambaye ni stranger, mpime kama anafaa. Kama una akili ya kumpima, kaa mbali. Tuko pamoja? Never put your trust in devices. Usiweke imani yako kwenye vifaa hivi. Weka imani yako kwa Mungu. Waamini wazazi wako, waamini walezi wako, kwa sababu katika hao kuna kuishi. Katika hao kuna kufanya nini? Katika hao kuna kufanya nini? Kwa sababu wanakupenda, watakutunza. Kama umefika umri huu wakikulea, wataendelea kukulea kwa furaha tu. Don't put your trust kwenye vitu ambavyo sivyo. Tunasema weka maisha yako huru kwa kukaa nyumbani mwa, weka maisha yako huru kwa kukaa nyumbani mwa. Tulipoanza tulijifunza juu ya kukaa nyumbani mwa. Sasa hivi weka maisha yako yawe huru kwa kukaa nyumbani mwa, kwa kukaa nyumbani mwa Bwana. Halafu usiogope, kwa sababu Zaburi ya 23 mstari wa 4 unasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, sitaogopa. Unajua Zaburi ya 23 mstari wa 5 unasemaje? Unasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mnafahamu mstari? Na nafahamu mstari. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Wewe ukiteswa unataka kupigana, lakini Mungu anasema ukiteswa kwa ajili ya haki una thawabu mbinguni, una thawabu kila wakati, unapata meza. Ukiteswa unapata. Sasa wewe ukiteswa unaanza kulalamika, unaanza kupigana, unaanza kulia. Utakaporudi kwenye meza utakuta imeshaondoka. Tuko pamoja? Siku zote, siku zote kumbuka kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Wiki ijayo litakuwa somo langu la mwisho kwenye upande huu wa usalama mtandaoni. Mungu awabariki sana. Tumshukuru Mungu. Tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya vifaa hivi ambavyo umetupa. Asante Mungu kwa ajili ya mitandao ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya teknolojia hii ambayo umetupa. Tusaidie Mungu ili sisi na tukutukuze wewe kwa kutumia vifaa hivi. Vifaa hivi vitusaidie katika kueneza neno lako. Vifaa hivi vitusaidie katika kukaa katika nyumba yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza somo zuri la kisasa, si ndio? La kidijitali. Tulijifunza somo moja hapa linasema hivi, tabia yako itafanyaje? Tabia yako hata kwenye mtandao, tabia yako itakutambulisha. Alichokuwa anatufundisha mtumishi wa Mungu ni how to be safe in the digital world. Sawa? Ni wewe unayeitawala teknolojia au ni teknolojia inayokutawala wewe? Kwa sauti, nani anayetawala mwingine? Ni teknolojia inakutawala wewe au wewe unaitawala teknolojia? Sema ni mimi naitawala teknolojia. Sasa huwezi kuitawala kama hutakuwa na hekima ya Mungu ndani yako. Watu wengi sana sasa hivi wanatawaliwa na teknolojia, lakini Mungu alituumba tuwe na uwezo wa kutawala vitu vyote. Kwa hiyo chochote kinachokutawala wewe umekifanya Mungu kwako. Kwa hiyo kama utairuhusu teknolojia ikupelekeshe, aisee, itakutesa. Itafanyaje? Itakutesa. Nani amejisikia vizuri kufundishwa na mwalimu baba? Si ndio? Mara nyingi hapa kuna wamama, eh? This time there's a father and he was standing here like a father to you. Kwa hiyo kama hamjawahi kusikia sauti ya baba inakuambia kitu, basi hiyo ndo sauti ya baba
Inayosema, na amesimama kwa niaba ya baba zetu sisi wote. Mmemwelewa vizuri kabisa. Tutakuwa makini na matumizi yetu ya vifaa vya kielektroniki, especially simu zetu. Tutakuwa makini na mambo tunayoposti kwenye simu zetu. Huyo anaongea na Baraka nitakuita uje uongee hapa. You better listen to me. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu ana swali lolote kupitia somo tulilofundishwa leo? Hamna mwenye swali? Mwalimu amesema hivi, simu nyingi zinazopotea hazipatikani tu kwa sababu kuna watu ambao hawafanyi kazi yao sawa sawa. It means kwamba kama wale walinda usalama wangeamua kulifanyia kazi, hakuna simu ingepotea. Yaani wakiamua kuitafuta hiyo simu haiwezi kupotea. That is it. Lakini la pili, sasa hivi kuna watu wengi sana watutumia jumbe za kutuibia pesa. Wale walinda usalama wangekuwa wanafanya kazi kweli kweli kwa kumaanisha, aise wangekamatwa mchana peupe. Na swali? No. Mmeelewa hicho kitu? Kwa hiyo unapotumia simu yako ujue unaweza kufikiwa tu kirahisi, usidhani unaweza kujificha. Yaani wakiamua kukufuatilia, kama tulivyofundishwa hilo somo la kuku watch closely, aise unapatikana peupe, wala upigi kona. Dada mmoja hapa Dar aliua mtoto, alikuwa msichana wa kazi, akaua mtoto wa mtu. Sasa kosa la kiufundi alilofanya, akaiba na simu ya mama mwenye mtoto akapotea. Rap Arusha. Katoka Dar kaingia kijijini kwao kwa Arusha. Sasa kitendo cha kukimbia chenyewe kinatosha kuambia yeye ndo mhalifu. Akafika Arusha akawasha simu yake, kaweka laini yake nyingine. Basi akapigiwa simu na watu waliompigia, yeye akajua ni watu wa kawaida. Yaani walimdaka tu kama kuku hapo kwenye banda tu kama hivi. Yaani wanamfuatilia tu akiwa anaongea naye kwenye simu anaendelea kujibu, kumbe they are going close to where she is, ni kamata kama hivi. Kwa hiyo ukiamua kufuatiliwa closely unapatikana. Bwana asifiwe. Tunachofundishwa katika somo hili ni kutumia mitandao yetu kwa adabu kama Wakristo vijana tunaompenda Mungu. Naomba katika darasa hili nisikutane na mtoto wangu ametuma picha za utupu kwenye mitandao. Nisikutane na mtoto wangu ameandika meseji za kijinga kwenye mitandao. Nisikutane na mtoto wangu ameangalia vitu visivyofaa kwenye mitandao. Adabu njema ni kukubali kuishi kwenye umri wako. Kubali kuishi kwenye umri, kubali kuwa mtoto. Bwana asifiwe. Kubali kuwa mtoto, tukulee ukue, si ndio? Utakuwa kijana mkubwa, tutakusikiliza na wewe tutakuona ukilea wengine, si ndio? Basi tusimame tumshukuru Mungu, twende chini kwa ajili ya sadaka yetu ya shukrani. Simama. Basi tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya somo hili. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Phineas Lema aliyesimama kwa ajili ya vijana hawa kutukumbusha jinsi tupasavyo kutembea katika kweli ya neno lako hata pale tunapotumia vifaa vya kidijitali. Asante kwa kutukumbusha ni sisi tunaotawala teknolojia na sio teknolojia inayotutawala sisi. Basi ninakuomba Mungu kawasaidie vijana wetu hawa wakaendelee kukua katika hekima na kimo, wakikupendeza Mungu na wanadamu. Nakushukuru kwa ajili ya mitihani yao inayoanza wiki hii. Ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja Mungu ukampe utulivu moyoni na hekima ya kufanya mtihani wake kwa weledi, wakapate kufaulu vizuri. Yale tuliyojikusudia katika darasa hili akapate kufanikiwa. Na kushukuru kwa kuwa Roho Mtakatifu wewe ni mwalimu mwema, wewe unayewafundisha watoto wetu. Umesema katika neno lako, na watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Sisi tunawajulisha habari zako e Mungu, lakini ni wewe unayewafundisha katika mioyo yao. Ni wewe utakayewasaidia kuyakumbuka masomo haya wanayofundishwa. Ni wewe utakayewawezesha kusimama imara katika neno lako.
Ni wewe utakayewaongoza hata katika njia zao, wakapate kuichagua njia ya utakatifu. Umesema wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Na kuomba Mungu katika jina la Yesu ukaendelee kuwatakasa na kuwafunika kwa damu ya Yesu. Watoto hao wakakupende kwa mioyo yao yote, wakakutumikie kwa nguvu zao zote. Jina lako likapate kutukuzwa katika maisha yao. Mifumo yote ya giza ikavunjike na kuharibika. Ufalme wa Mungu ukasimame na kuishi ndani yao. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.